Amina. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji wa redio Habari Maalum. Basi popote ulipo, nakukaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha umuhimu wa kufahamu ulimwengu wa roho na nuru ya ajabu. Karibu sana mpendwa msikilizaji, upate kujifunza na kupata ufahamu na maarifa yanayohusiana na ulimwengu wa roho ambao unakuzunguka, namna Mungu anavyokuangalia, namna Mungu anavyotaka ufanye, namna Mungu alivyo karibu na wewe, upate kujigundulia matumaini makubwa sana ambayo Mungu ameyaweka mbele yako. Basi mpendwa msikilizaji, kwa majina naitwa Mchungaji Wilfred Laizer wa kanisa la EAGT Njiro, na nikuachie basi na namba za simu kwa ajili ya mawasiliano kama unahitaji msaada wa maombezi, mashauri na mambo mbalimbali mengi uweze kunipata, au utanipata kwa namba 0753628335, 0753628335. Nirudie tena 0753628335. Kwa namba hizo basi ukinitafuta utapata mashauri, maombi na mahitaji mbalimbali ya kiroho. Na leo basi tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu kulingana na nyakati na majira ambayo tumejifunza. Naamini kwamba kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, umeendelea kujifunza vitu vingi ambavyo vimekuwa msaada kwako. Na leo tunakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, ule mlango wa kwanza na mstari wa 10. Kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 10, nami nasoma. Maandiko yanasema hivi: nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe na kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Amen. Basi mpendwa msikilizaji, nakukaribisha sasa kwenye somo letu zuri lenye matumaini, lenye nguvu za Mungu, lenye uwepo wa Bwana, lenye mafunuo dhahiri ambayo Bwana anataka uyapate. Tunaishi katika siku za mwisho, nyakati ambapo kwa kweli kinabii ni nyakati za dhiki na tabu mbalimbali, nyakati ambazo Yesu alitabiri mwenyewe akasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataiona imani duniani? Alifahamu kabisa kwamba watu watapitia katika vipindi vigumu mno. Sasa ninachotaka nikuletee hapa ni mambo machache tu yanayohusiana na nuru iliyo katika ulimwengu wa roho. Wakati Yohana alipokuwa katika dhiki yake ya kiinjili au ya kihuduma, wakati ametupwa katika kisiwa kinachoitwa Patmo. Maandiko yanaonyesha kabisa kwamba Yohana akijieleza kwamba alikuwa akishiriki mwito na mateso ya Yesu Kristo, na wakati huo basi ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo kule, yuko peke yake. Lakini siku moja ya ajabu, Bwana Yohana aliingia katika roho, na alipoingia katika roho ndipo sasa akasikia sauti kubwa au sauti kubwa nyuma yake ikizungumza naye. Haionyeshi kwamba kabla Yohana hajapata sauti hiyo amekaa siku ngapi, lakini kitu cha maana pale, kumbe kuwapo katika roho kwa watakatifu au kwa watu wa Mungu au kwa watu wowote kunawafanya wao waweze kuwa rahisi sana kukutana na Mungu. Na ndio maana tunafundisha basi au nafundisha somo hili linalohusiana na umuhimu wa kufahamu ulimwengu wa roho na hiyo nuru ya ajabu. Hilo neno ambalo Yohana anakwenda kulipata sasa alipokuwa katika roho, Hiyo ndio nuru inayoweza kuleta matumaini katika maisha yake. Kumbuka wakati huo alikuwa katika hali ya mfadhaiko kwa namna mbalimbali kama mwanadamu mwingine. Usidhani kwamba Yohana alikuwa tofauti na mwanadamu kama mimi na wewe. Hapana, alikuwa na maumivu mbalimbali naye. Kumbuka na familia yake kule ameacha, kumbuka na huduma ya kanisa kule, na mambo mengi ambayo ameacha kule ng'ambo ya pili kwa ajili ya mateso ya Injili. Sasa basi akiwa kule peke yake bila kujua kitakachotokea, wewe fikiri umetulia ghafla alafu ushangae kitu kama kile kitokee. Uzuri alikuwa katika roho. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, kulingana na majira na nyakati, ili unufaike sasa na vipindi hivi vya nyakati za siku za mwisho zenye dhiki na taabu mbalimbali za namna mbalimbali, ni muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtu yeyote ambaye sasa ana matumaini ya kwenda mbinguni, ana matumaini kwamba yeye amemwamini Yesu, lazima aweze kuishi maisha ya kiroho. Vinginevyo utatimiza neno ambalo Paulo alizungumza kwamba mambo ya rohoni kwa mtu wa mwilini inakuwa ni upuuzi. Usipuuze nyakati hizi, usipuuze majira haya, kwa sababu kadri unavyopuuza ndivyo utakavyohatarisha au hatarisha nafsi yako, kwa sababu utajikuta kama Yesu alivyozungumza kwenye kitabu cha Luka 21 kwamba kuanzia mstari wa 34 pale anasema kwamba watu wa ulimwengu wote watanaswa, yani ile siku itawanasa kama mtego. Oh, haleluya. Usipokuwa mtu wa rohoni kwa nyakati zetu, unapotea bila kutegemea, au unapotea hivi hivi, huku unahubiri, huku unaomba, huku unafanya, lakini unapotea. Kwa nini? Haujaingia katika roho ili uweze kuona kitu cha ajabu, uweze kupata taarifa za pekee za thamani. Nirudi kwa Yohana sasa, huyu bwana Yohana ambaye ndiye mwanafunzi, maandiko yanaonyesha kwamba aliyependwa na Yesu sana nyakati zile. Basi wakati akiwa kwenye dhiki yake, hiyo sauti iliyozungumza ikaja sasa, alafu baadaye ikazungumza, maana Yohana aliogopa, aliogopa mno, akadondoka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Alafu huyu Yesu au huyu aliyejifunua kwake ambaye ndiye Yesu akaweka mkono wake juu yake. Oh, haleluya! Fikiri mtumishi wa Mungu, mpendwa msikilizaji, wakati kwenye dhiki kubwa, alafu umeingia rohoni kidogo, alafu unashangaa sasa unamuona Yesu. Kumbe kwenye dhiki ya Yohana, yani kwenye dhiki yake, kumbe Bwana alikuwa pale pale. Mungu anajua njia tuiendeayo. Mungu anajua dhiki zetu, anajua majaribu mengi. Maana kumbuka tunaishi kinabii. Maandiko ya kinabii yametabiriwa siku nyingi, na Mungu alitabiri maneno hayo ya kinabii ili kutufikia sisi sasa ambao ndo nyakati zetu hizi. Kwa hiyo, kwa nini alitabiri? Alitoa nyakati na majira mbalimbali ili watu wa Mungu, wale watu wenye ufahamu wa rohoni, watambue ni jinsi gani watakavyoweza kujiponya nafsi zao, hasa katika nyakati hizi za mwisho, kulingana na maandiko ya kinabii, ili waonywe. Maana Yesu alisema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Waonywe au wajionye au wajihadharishe, yani wajihadharishe, waweze kuwa watu wa rohoni. Usipokuwa mtu wa rohoni kipindi chetu, mpendwa msikilizaji, utakusanywa tu kama wale kuku wadogo wadogo, wale kuku wa kisasa wa sasa hivi ambao ni wiki sijui ngapi, kama wiki 3 wiki 6 tu ameshakuwa tayari kwa kuliwa. Ndivyo shetani atakavyowakusanya watu katika nyakati hizi. Na ndio maana basi, mpendwa msikilizaji, zimezaliwa sasa imani nyingi za uongo, na hizo imani zimekokota majeshi ya maelfu na maelfu ya watu. Yaani watu wamekokotwa hovyo hovyo tu kwa sababu hawakutulia katika roho, ili roho ya Mungu au huyu Yesu aweze kuwaonyesha njia wapasayo kuiendea. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hizi ni nyakati ngumu za hatari, na Yesu alizungumza wazi kwamba ikiwa akasema zile siku za ziki, siku za ziki ya kanisa, hata shetani atafanya juu chini hata kuwajaribu wale wanaitwa wateule, watu ambayo wamethibitishwa na Mungu kabisa kwamba hao wana uwezo wa kubeba injili, kubeba msalaba mpaka mwisho. Lakini bado shetani ataweza kunyooka na kunyookea maisha yao. Kama amemjaribu Yesu, amesema mambo haya yakifanyika katika mti mbichi, yatakuwaje katika mti mkavu? Ndivyo ilivyo, utajaribiwa usivyotaka na kwa namna vyovyote ambavyo unabii Unakwenda kutimia. Kwa hiyo nakushauri sasa, mpendwa msikilizaji, mtumishi wa Mungu, wewe ambaye sasa uko kwenye huduma au kwenye maisha haya au kwenye kizazi chetu, ni muhimu kugundua kwamba dhiki zinazokuja zinahitaji watu wa rohoni. Watu wa rohoni ndio watakayekuwa salama na mitego mbalimbali ya hila za udanganyifu. Ndio maana Yohana sasa akiwa kula ametulia, ndipo sasa alivyoingia rohoni, baadaye akasikia sauti kuu kama alivyosikia. Lakini mwisho wa siku, wakati anadondoka kama mfu kwa hofu na mifadhaiko mbalimbali kama mwanadamu mwingine, ndipo Yesu akamwambia usiogope, maana nalikuwa nimekufa na tazama ni hai milele na milele. Fikiri wakati umefikia kiwango cha juu cha dhiki kama Yohana, umefika kiwango cha juu cha taabu, alafu wakati hakuna matumaini, hakuna dunia inaweza kukusaidia, hakuna daktari kama ni mgonjwa, hakuna daktari anaweza kukusaidia, kama labda ni mambo uchumi, hakuna yeyote anaweza kukufanya wewe utoke katika matatizo. Alafu kufumba na kufumbua, umeingia rohoni kidogo, alafu unamuona Yesu akizungumza na wewe. Nakumbuka miaka ya nyuma nilivyokuwa mtu wa mbu kule, siku moja nilipata dhiki kubwa ya ajabu mno ambayo imenipeleka vibaya. Wale watu wa kule walikataa injili kwa namna zote, wakanipeleka kwenye ofisi za serikali kule, na baadaye wakapitisha hukumu kwamba ninapewa masaa 24 tu ya kubaki katika ile mji au katika ile nchi ya watu ya Wamasai. Naona sasa miaka hiyo ya 90 na ngapi, 95 hivi, hakuna usafiri, useme utatoroka. Alafu pili, hakuna nauli hata hivyo, maana ni jambo ambalo nijaribu imeinuka ghafla na hakuna chochote kinachoweza kukuponya. Alafu nimepewa masaa 24. Nakumbuka saa hizo napewa masaa 24 ni saa 8 ya mchana. Do, kwa kweli kama ni kuna siku ambayo nami nilipita kwenye sekeseke zito ni na siku hiyo nayo ipo miongoni mwa siku ambayo sitasahau katika maisha yangu yote. Naam, waliponipa masaa hayo sasa, mpendwa msikilizaji wangu, nikushuhudie kidogo nirudi kwenye Injili sasa ya Yohana naye. Wakati nimefika sasa nikaenda nyumbani taratibu, kichwa kinanguruma kama mtambo fulani. Yaani sina majibu. Nikiangalia kule kwa sababu ni pori kule, nikiangalia kule mbali kwenye mibuyu kule, natamani nikakae mahali ambapo hakuna hata mtu. No, yani ilikuwa ni siku ya ajabu. Natamani hata nikakae na wanahisi kama kukaa na mbogo walioko kule ni vyepesi zaidi kuliko kukaa na wale watu walioko kule. Ilikuwa ni siku ngumu. Lakini sasa wakati nimeenda zangu nyumbani, masaa yakaenda, ikafika usiku. Oh jamani, nimegaragara kwenye kitanda kile, usingizi hauji. Maana nitatoa majibu gani? Maana masaa 24 yanakwenda tu na kesho ndio mwisho. Na ukumbuke Yesu alisema kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa. Ninaamini mhubiri, nafahamu haya mambo yote. Kwa hiyo ninatafakari, nifanyeje? Nikiondoka ndio nimeshindwa kiinjili au nimeshindwa kihuduma? Nifanye nini? Nani anisaidie? Zama zile hakuna cha simu, hakuna cha nini. Miaka ya 95 wengine wanazo, lakini sisi bahati mbaya kipindi hicho hatukuwa nazo simu kwa kweli. Naam, maana ni nyakati nyingine hizo. Haya sasa, mpendwa msikilizaji, wakati nimefika, nimechoka, nimekata tamaa, nimefadhaika sana, ajabu sikio sitaisahau, sijaomba hata kidogo. Yaani ilikuwa ni maana haiombeki. Utaomba nini? Maana kwa sababu utavuna ulichopanda. Lakini kitu cha ajabu kilitokea kwenye saa 11 hivi. Wakati kuna karibia kucha za nimegaragara kule ghafla. Wakati nimetulia sasa nikashanga nikapita kasongeza kadogo tap. Kama kidogo tu papa. Alafu nikasikia sauti ikizungumza ndani mwangu kwenye kifua changu, kwenye moyo wangu ikisema usiogope, nitatenda mambo makuu. Alafu nikashtuka. La, nilivyoshtuka pale, mpendwa msikilizaji wangu, nikajikuta nina nguvu za ajabu, nina ujasiri mkubwa, maana Bwana amezungumza ndani yangu akisema usiogope, nitatenda mambo makuu. Nilikuwa kwenye kipindi kizito, kipindi cha tabu na dhiki kwa kweli, lakini Bwana alipozungumza, lile neno likawa nuru kwangu, likawa neno lenye nguvu, neno lenye matumaini, neno imara, neno ambalo maandiko yanasema ni kama nanga ya roho yenye salama, ikanitia nguvu, nikasimama, nikamwambia mzee wangu kanisa, hakuna kuondoka wala hakuna cha nini. Na kesho Mungu alikulipokucha asubuhi, nikaenda kukaa kule stendi, nikasubiri magari ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya mwisho, mpaka baadaye wakagundua kwamba mchungaji hakuondoka. Ndipo wakamuita mzee wangu wa kanisa, wakamuuliza mbona mchungaji wenu hajaondoka na magari yameisha? Ndipo akawajibu akasema wala hata wazo la kuondoka hana, na nilikuwa hadharani, hawakunifanya chochote. Kwa nini? Yule aliyeniita, oh haleluya, amesema usiogope kwa sababu nitatenda mambo makuu. Hizi ni habari njema. Nuru ya ajabu iko karibu na wewe.
Nuru ambayo hata mimi imenisaidia katika dhiki yangu ni hilo neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu, neno linalokuja wakati umekwama, neno linalokuja wakati umefika mwisho wa akili, mwisho wa ufahamu, mwisho wa kujisikia kwamba unaishi tena. Hilo ndilo neno ambalo nahubiri hapa. Ni huyo Yesu ambaye amemtokea Yohana huko Patmo, akamwambia ninazo funguo za mauti na kuzimu, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Oh, haleluya! Yohana alisikia maneno mazito makubwa yenye nguvu, na ndio baadaye akaamka, badala ya kukaa sasa akaambiwa amka uandike mambo haya unayeyaona, mambo ya kinabii. Hii ni injili ya habari njema za Yesu. Huyo Yesu ambaye alizungumza na Yohana, huyo ndio unayenena habari zake wakati huu, ndiye aliyezungumza na mimi akaniagiza sasa niwafundishe watu nuru. Yaani yeye ndiye nuru, analo neno la kutokea kwenye